Wamezoea kukula hii Kenya kila siku na wametuzoea kuharibu maisha ya watoto wetu. Wamezoea kuharibu maisha ya watoto wetu. Mimi saa hii niko na mtoto anaitwa Derrick, anafaa aende shule. Nikienda shule wameongeza school fees. Nikienda maandamano, mwingine anaingia kwa mlango ya kando anaharibu maandamano yangu. My friend, hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Na mimi nataka kuambia wananchi, kaa na kura yako chonjo. Watu hawatutuzoea hii Kenya ati ovyo ovyo tu. Sisi tunasema tunataka good policy, mwingine anakuja kutuambia hapana, mimi ndio najuanga tu good policy peke yangu, nyinyi wengine hamjui.
One minute, malizia bro.
My friend, mimi nilisema hapa na wananchi, adui yetu wa hii nchi ni watu wawili tu. Adui wa hii nchi ni watu wangapi? Wawili. Na kama tutashughulikia watu waende nyumbani 2027, Kenya itapona. Na watu wawili nitawaambia ni nani na nani. Sema. Hao watu wawili ni Rais William Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga. Mimi nitawaambia wananchi, hatuwezi kukua ya kwamba saa hii ukienda saa hii supermarket vitu zimepanda bei. Ukienda shule saa hii Januari watoto wanafungua shule, kuna wazazi wengine hawataweza kupeleka watoto shule. Alafu tukisema tunataka good governance, mwingine anatuambia hapana, lazima niende AU ndio good governance ikuje. My friend, hakuna. Mimi nataka kuambia Wakenya, kaa na kura yako chonjo. Lazima watu wawili waende nyumbani, tumechoka nao. Wanaishi Karen, sisi tunaishi Soweto. Wengine wanaishi, mimi saa hii naishi Soweto. Hata saa hii hakuna mtu mwenye anaishi Karen anaweza chukua simu yangu.
Malizia. Soweto malizia.
Na Wakenya nikimalizia, Wakenya nikimalizia, mimi ninajua, wacha nimalize. Wakenya nikimalizia, hakuna mtu mwenye anaishi Runda hapa. Kila mtu ameshindwa kulipa school fees, ako na mashida zake. Mashida yetu tukitaka tumalize completely, lazima hao watu wawili waende nyumbani ndio sisi Kenya ipone.
Nani na nani?
Raila Odinga, William Ruto. Asanteni.